Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza wewe uliye mfalme mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Enzi ni yako, mamlaka ni yako, rehema na utukufu. Tunakushukuru Baba kwa kuwa tuko tena mbele zako, tunasema asante. Roho Mtakatifu, tunaomba utende kazi pamoja nasi, utufundishe, utusaidie, utuongoze na utufanikishe katika maombi yetu haya. Ni katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha maombi yanayofungua. Haleluya, haleluya, haleluya! Maombi yanayofungua, sema maombi yanayofungua. Leo kupitia kipindi chetu cha maombi haya, Mungu atakufungua kutoka kwenye vifungo vyote vinavyohusika na vyanzo vibaya katika maisha yako. Mungu atakufungua kutoka kwenye vyanzo vibaya au vyanzo viovu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna vyanzo vya mambo yote yanayotokea kwenye maisha yako. Hakuna jambo linalotokea lisilokuwa na chanzo. Kwa hiyo tunaposhughulika na chanzo, unakuwa na uhakika wa kumaliza shida, unakuwa na uhakika wa kumaliza tatizo. Unaposhughulika na chanzo cha ubaya, chanzo cha uovu, chanzo cha uharibifu, chanzo cha mateso, chanzo cha magonjwa, chanzo cha vifo, chanzo cha umaskini, chanzo cha hasara unayoipata, vyanzo mbalimbali, vyanzo vya mikwamo, kukataliwa na mambo mengine kama haya yaliyo mabaya na maovu. Unaposhughulika na vyanzo vyake, unakuwa umeshughulika, unakuwa na uhakika wa kupata uhuru, unakuwa na uhakika wa kuondokana na hilo jambo. Haleluya. Kuna tabia fulani mbaya isiyo nzuri ndani yako, unaposhughulika na chanzo na vyanzo vya mambo haya yote tunayoyaona katika ulimwengu wa mwili, vyanzo vyake viko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ndo kuna vyanzo vya mambo yote. Kuna chanzo cha mambo mema kwenye ulimwengu wa roho na kuna chanzo cha mambo mabaya au mambo maovu. Na kwa hiyo siku ya jana tulikuwa na maombi tena tukasoma, na leo tunaanza kusoma pale pale sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo mstari ule wa 9. Mstari wa 9 hapa basi Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Anasema kwamba basi ninyi salini hivi. Hiyo Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Haleluya. Tunaona Yesu Bwana anatufundisha kuomba, na katika kufundisha kwetu kuomba, anapotufundisha anasema tuanze hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Na tunasema Baba yetu uliye mbinguni kwa maana huku ndiko kwenye chanzo. Baba kwa lugha ya asili ya Biblia, tunajua Biblia zetu hizi tunazosoma kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, asili ya Biblia hizi lugha yake ya asili ni Kiebrania na lugha yake ya asili ni Kigiriki. Kwa hiyo sasa kwa lugha ya asili ya Kiebrania wanatumia neno Aba, ambayo tafsiri yake pia ni chanzo, au baba ambayo ni chanzo. Kwa Kigiriki anatumia neno pata, ambayo pia maana yake ni chanzo. Kwa hiyo unaposema Baba yetu uliye mbinguni ni kusawa na kusema chanzo chetu kilichoko mbinguni. Hiki ni chanzo chetu kilichoko mbinguni ambacho kinahakikisha ya kwamba unapata kile unachohitaji, ni chanzo. Sasa unapokuwa baba umekuwa chanzo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa hiyo tuna chanzo chetu uliye mbinguni ambaye ni Mungu wetu. Kwa hiyo Biblia inamtaja Mungu kama chanzo, inamtaja Mungu kama chanzo, kama baba. Na kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe tunapata kutoka kwake, tunaomba kutoka kwake, tunapokea kutoka kwake. Na ndio maana kama baba ni mtoaji, is a provider, Is a corrector, ni mrekebishaji, lakini pia ni upendo, kwa sababu kama ni mtoaji lazima hakuna utoaji usiokuwa na upendo. Kwa hiyo pia Mungu ni upendo, kwa sababu Mungu ni chanzo cha hivi vitu vyote. Lakini pia tuliona hili jina linatumika kwa heshima, kwa heshima kwa ajili ya kwa heshima ya mkuu au mtawala, tawala au mfalme au mtemi anaitwa pia baba kwa heshima, kwa maana kutokea kwake wale anaowatawala wanapata, ni chanzo cha ulinzi. Kama pia mtawala ni chanzo cha ulinzi, au kama baba ni chanzo cha ulinzi, chanzo cha usalama kwa watu wake. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamuomba huyu Mungu kama baba. Lakini pia Biblia imemtaja shetani kama chanzo, kwa sababu naye ametajwa kama baba. Kwa hiyo ni baba, ni chanzo cha uovu, ni chanzo cha mabaya, na analo jeshi lake, anayo timu yake ambayo anaitumia katika kutekeleza vyanzo vya uovu. Kwa hiyo tuna vyanzo vikubwa viwili kwenye ulimwengu wa roho. Tuna chanzo kilicho chema, chanzo cha mema ambayo ni Mungu wetu aliyeko mbinguni. Haleluya. Na kuna chanzo cha mabaya, chanzo cha maovu ambaye ni shetani na jeshi lake la pepo wabaya na wale anaowatumia. Kwa hiyo vyanzo hivi viwili lazima ujue kila wakati unaposimama kuomba, ujue unaomba kwenye chanzo cha Mungu aliye hai, na maisha yako hakikisha kwamba yako connected na hiki chanzo. Na yanapokuwa hayako connected na hichi chanzo kilicho chema, yako connected na chanzo kilicho kiovu, chanzo kilicho kibaya. Na katika historia kupitia mambo mbalimbali watu tumeunganishwa au watu wamejikuta wameunganishwa na hivi vyanzo vilivyo vibaya, kwa mila, kwa desturi, kwa matambiko, kwa mazindiko, kwa kwenda kwa waganga, kwa kutenda dhambi, kwa kufanya yaliyo maovu, kwa kumkosea Mungu, kwa kufanya vitu ambavyo kinyume na basi popote unajikuta unajiunganisha na hiki chanzo, au kwa kuingia kwenye maagano mbalimbali na mikataba mbalimbali katika ulimwengu wa giza, unajikuta umeunganishwa na hiki chanzo kilicho kibaya, chanzo kilicho kiovu. Na inawezekana ni wewe au ni chanzo wahenga baba zako au wahenga, babu, bibi, watu wa huko nyuma ambako umetokea, inawezekana walikuunganisha kwenye hiki chanzo kibaya kupitia ibada zao na matambiko yao na mambo yao, basi ukajikuta kwamba maisha yako yanakuwa katika hali hiyo ya mateso. Sasa leo kupitia maombi yetu hapa ya leo, tunataka tumuombe Mungu, tumwambie Mungu, wewe uliye chanzo, tunaomba uingilie kati kuharibu hivi vyanzo vingine vyote vibaya, vyanzo vyote vya mabaya, vyanzo vyote vya uovu, vyanzo vyote vya uharibifu, vyanzo vyote vya uharibifu kwenye maisha yetu. Tunaomba Mungu ingilie kati na kuviharibu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Uko tayari kumuomba Mungu namna hiyo? Uko tayari kushughulika na vile vyanzo vya uharibifu kwenye maisha yako? Angalia ile Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Nataka nikupe maneno ya msingi alafu tuingie kwenye maombi. Na nataka nikuchochee katika hiyo imani ya kwamba vyanzo vya matatizo, vyanzo vya uharibifu, vyanzo vya ujinga, vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya umaskini, vyanzo vya laana, vyanzo vya vifo, vyanzo vya mafarakano, mateso, hasara unazotokea kwenye maisha, kukataliwa, mikwamo mbalimbali, kurudi nyuma, hakuna kinachoendelea, kile unachoshika kinashindikana, hakuna faida inayokuja kwenye maisha yako. Chanzo chake kipo. Chanzo chake ni Ibilisi na jeshi lake. Chanzo chake ni jeshi la pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho ambao ni maajenti, au wanakuwa ni maajenti wa shetani, wanafanya kazi kwa niaba ya shetani. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu kupiga hivi vyanzo, na kwa uweza wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu, tunao uhakika wa kuharibu hivi vyanzo vyote vibaya. Haleluya. Angalia ile Yohana sura ya 5 mstari wa 26, anasema ya kwamba maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kama Baba alivyo na uzima kwenye nafsi yake, anampa mwana kuwa na uzima. Kwa hiyo kama vile Baba alivyo na nguvu nafsini mwake, anampa pia mwana kuwa na nguvu nafsini mwake. Kama vile Baba alivyo na baraka nafsi, anampa mwana hizo baraka. Kwa hiyo kile alicho nacho Baba anampa mwana. Haleluya. Na ndio maana sehemu nyingine Yesu anawaambia wale ambao wamejiunganisha na Ibilisi, ninyi ni wana wa Ibilisi na Ibilisi ni baba yenu, kwa sababu wameunganika naye na yale aliyonayo ndiyo anayowapa na ndiyo wanayoyatoa. Kwa hiyo leo tunataka tusimame tumuombe Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kupiga, tunaenda kuharibu, tunaenda kubomoa vyanzo vyote vilivyo viovu. Haleluya. Sema Mungu ni Baba. Sema Mungu ni Baba.
Mungu ni chanzo. Mungu ni chanzo. Chanzo cha mema. Chanzo cha mema. Ndio maana sehemu nyingine anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, kwa sababu chanzo chake ni mema. Haleluya. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini lazima tuharibu kwanza vyanzo vibaya, kwa sababu kuna connection ziko kwenye maisha yako ambazo zimetengeneza vyanzo vibaya, vyanzo vya mambo mabaya, vyanzo vya tabia mbaya, vyanzo vya mawazo mabaya, vyanzo vya matendo mabaya, vyanzo vya mambo maovu. Vile vyanzo vyote vilivyoko kwenye maisha, vingine ni vya kurithi. Kuna vyanzo vingine mtu amevirithi, kwa hiyo hata hajielewi, amejikuta yuko hivyo hivyo tu, amezaliwa amevikuta tu kwenye maisha yake, ni muovu ni muovu tu, ni muongo ni muongo tu, ni hiki au ni kile, yani yuko hivyo tu. Lakini Mungu yuko tayari sasa kuleta mabadiliko pale tutakaposimama kwa jina la Yesu, kama maandiko yanavyosema, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya. Leo utaokolewa kutoka kwenye vyanzo viovu katika jina la Yesu Kristo. Kupitia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atakufungua kutoka kwenye vyanzo, vile vyanzo vya kifamilia. Yako mambo ambayo yanajulikana haya yanafanya kazi kwenye familia fulani, ni ubaya fulani, uharibifu fulani, ni magonjwa yako ya kifamilia. Manake kuna chanzo cha huo ugonjwa wa kurithi kiko kwenye hiyo familia. Kuna familia zingine zina vyanzo vya matatizo fulani, vyanzo vya kutokuolewa au vyanzo vya kutokuoa, vyanzo vya kuto kukaa kwenye ndoa zao. Ukioa na ukolewa utapata talaka. Kwa nini? Kuna chanzo cha talaka kiko kwenye ukoo, kuna chanzo cha talaka kiko kwenye familia. Kwa leo kwa jina la Yesu Kristo tutasimama pamoja na tutavunja vyote hivyo, na Mungu ataleta mabadiliko ndani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vyanzo vitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Vyanzo vya mabaya vitaharibiwa katika jina la Yesu. Vyanzo vya hasara vitaharibiwa katika jina la Yesu. Vyanzo vya magonjwa vitaharibiwa katika jina la Yesu. Vyanzo vya vifo na mateso vitaharibiwa katika jina la Yesu. Vyanzo vya umaskini na taabu na mateso na mafarakano vitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Mungu ni Baba. Mungu ni chanzo. Ni Baba wa mbinguni, ni chanzo kilichoko mbinguni. Na unapomwamini anakaa ndani yako na anakuwa ni chanzo cha mema kilichoko ndani yako. Haleluya, haleluya. Na wengine kumwamini Mungu na kukaa naye inakuwa shida, kwa sababu tayari humo ndani tangu amezaliwa au kwenye familia, kwa jamii yake, tayari kuna chanzo kilishakaa humo ndani. Kwa hiyo Mungu anapojaribu kukaa ndani yako hapakaliki. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwingine yuko humo ndani. Leo tutamuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na hapakaliki kwa sababu Mungu ni wa haki. Sio kwamba hana nguvu, kwamba anashindwa, lakini Mungu ni wa haki na ni wa kweli. Kama haki inasema kwamba aliyeko humo ndo anatakiwa akae, kama ni mizimu, kama ni uharibifu, huko humo ndani, kama hiyo ni haki na imekaa humo kwa haki, Mungu hawezi kumtoa tu kwa sababu ana nguvu za kumtoa, atashindwa kisheria. Kwa hiyo lazima tusimame sisi wenyewe tukatae, tuseme hii hatuitaki itoke, chanzo hiki hatukitaki, chanzo cha magonjwa hatukitaki kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu sikitaki, kwenye kanisa, kwenye huduma yangu, kwenye mwili wangu hiki chanzo sikitaki, vyanzo vya vilivyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, vile vinavyounganika navyo kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna vyanzo vingine tunajua reserve kubwa iko kwenye ulimwengu wa roho, lakini ina agents wake wanaofanya kazi katika ulimwengu wa mwili ambao wako so connected. Unapokuwa connected nao kwenye ulimwengu wa mwili, unakuwa connected na kile chanzo kwenye ulimwengu wa roho ambacho ni cha mambo mabaya. Kwa hiyo tutamuomba Mungu aweze kusimama na kumaliza hiyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama unayo furaha kwa ajili ya jambo hilo, mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Biblia inasema yule mwivi, yani shetani haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo shetani ni chanzo cha kuiba, ni chanzo cha kupoteza, ni chanzo cha kuharibu, ni chanzo cha kuchinja, chanzo cha mabaya. Na yeye ni baba wa mabaya yote. Haleluya. Ni baba wa mabaya yote. Kwa hiyo leo tunataka tusimame kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, twende tukaharibu hivi vyanzo, vyanzo vyote vya mabaya, vyanzo vyote vya umaskini, vyanzo vyote vya mikwamo, vyanzo vyote vya kurudi nyuma, vyanzo vyote vya kuto kupiga hatua, vyanzo vyote vya tabia mbaya, magonjwa, vyanzo vyote vya uvutaji wa bangi, vyanzo vyote vya dhambi. Uko hutaki dhambi, lakini dhambi kuna chanzo kiko kwenye familia cha dhambi fulani. Hutaki uzinzi, lakini utafanya uzinzi tu. Hutaki kuiba, kwa jambazi, lakini unajikuta tu yani roho ya ujambazi iko humo ndani. Kuna chanzo cha ujambazi kiko kwenye maisha yako. Lazima leo tukiaresti na kukiharibu katika jina la Yesu.
Lazima tuaresti hicho chanzo kibaya katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasemaje? Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakacho washinda, kitakacho wadhuru. Nguvu zote za yule mwovu, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Haleluya! Kukanyaga nyoka na nge, tunakanyaga vyanzo vya mabaya na maovu kwenye maisha yetu. Haleluya! Naomba usimame. Naomba usimame, twende tukamuombe Mungu sasa. Twende tukamuombe Mungu. Nakumbuka leo kupitia maombi haya Mungu atakufungua kutoka kwenye vyanzo vyote vya mabaya yaliyo kwenye maisha yako, vyanzo vyote vya maovu yaliyo kwenye maisha yako. Nenda na hiyo imani na uamini kabisa katika jina la Yesu Kristo, Mungu atafanya na itakuwa. Haleluya. Haleluya. Vyanzo hivi katika maisha ya watu vinapata nafasi au vilipata nafasi kupitia dhambi. Dhambi ni chanzo ambacho kiko connected na chanzo kikuu, yaani silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ambaye ndiye chanzo cha mabaya ni dhambi. Kupitia dhambi anawaconnect, anajiconnect na watu, anajiconnect na watu, anajiconnect na vitu, anajiconnect na maeneo, anajiconnect na kazi za watu, anajiconnect na ndoa za watu, anajiconnect na biashara za watu, anajiconnect na huduma za watu, anajiconnect na karama za watu kupitia dhambi, anajiconnect na hatima za watu, anajiconnect na hatua za watu, anajiconnect tu kupitia dhambi. Na hivyo anakuwa pale nje, haonekani, mtu hamuoni, lakini yeye ndiye anayeprovide, yeye ndiye anayeleta hayo yote yanayoendelea, hizo failures zote, mafarakano, kutokuoa, kutokuolewa, vurugu kwenye ndoa, vurugu ofisini kwako, kushushwa cheo, kufukuzwa kazi, biashara ni hasara zinaendelea, kile unachoshika hakifanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu kipo chanzo ambacho ni shetani, kiko chanzo ambacho ni shetani. Na shetani ana connection zake ambayo ni mizimu, ana connection zake ambayo ni mapepo, ana jeshi lake kubwa ambalo linamconnect na hao watu ili aweze, au na hivi vitu au na haya maeneo au na kabila au tabia mbalimbali za watu, ili aweze kutekeleza ule ubaya. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia neno lako, nimetambua kwamba mateso, magonjwa, vifo, umaskini, mafarakano, laana, hasara, kukataliwa, mikwamo, mambo yote yaliyo mabaya na yaliyo maovu yanayoendelea kwenye maisha yangu, nyumbani kwangu, kwenye familia, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye huduma yangu, kanisani kwetu, kwenye kanisa, yale mambo yote yaliyo mabaya yanayozuia, ndio yanayozuia, yana vyanzo vyake. Na leo Baba wa mbinguni, kupitia neno lako nimetambua ya kwamba wewe ndiye chanzo kilicho chema, chanzo cha kweli, chanzo cha mema yote. Na ninaomba katika jina la Yesu, ninakuhitaji wewe uje kwenye maisha yangu, unisaidie kuondoa vyanzo vingine vyote, kuondoa vyanzo vingine vyote. Unipe nguvu, unipe mamlaka kutoka kwako. Nitumie hiyo nguvu na uweza na imani ili kuharibu vyanzo vyote vya uharibifu, vyanzo vyote vya mabaya, vyanzo vyote kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa milele, kwa damu ya Yesu Kristo, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba uniondolee hatia yoyote, hatia yoyote ya dhambi, ya uovu, hatia yoyote ya dhambi, ya uovu, hatia yoyote ya makosa, hatia yoyote iliyoko ndani yangu, naomba uiondoe, naomba uifute, niweze kuwa huru, niweze kuwa huru bila hatia, nisimame mbele zako katika jina la Yesu, ili nikatende yaliyo mema, ili nikatende yaliyo mema, ili nikatende mapenzi yako, ili sasa vile vyanzo vyote vilivyo vibaya vya uharibifu, vyanzo vyote vya uovu, vyanzo vyote vya mabaya kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kanisa langu, kwa jina la Yesu, ubaya wote na uovu wote, vyanzo vyake leo kwa jina la Yesu viharibiwe, viangamizwe, viteketezwe, viharibiwe, viangamizwe, viteketezwe katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninasimama kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa jina la Yesu, ili kuharibu, ili kuangusha, ili kuangamiza, ili kuteketeza, ili kusambaratisha, ili kung'oa, ili kubomoa kazi zote, kazi zote, vyanzo vyote vya mabaya, Vyanzo vyote vya uovu kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuharibu sasa, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu hivyo vyanzo, endelea kuharibu, endelea kuharibu vyanzo vyote vya mabaya, vyanzo vyote vya mabaya kwenye nyumba yako, vile vyanzo vya kurithi pande wa baba yako, pande wa baba yako, chanzo chochote ulichorithi cha uovu, cha ubaya, kara yako pa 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 pa, peleka moto, peleka moto, peleka moto, teketeza hivyo vyanzo, teketeza hivyo vyanzo popote vilipo, popote vilipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, popote vilipo hivyo vyanzo, achilia moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto ili kuteketeza hivyo vyanzo. Teketeza, teketeza, haribu kabisa hivyo vyanzo vya kiukoo, haribu vyanzo vya kifamilia, haribu vyanzo vya kifamilia, pande wa baba yako, pande wa mama yako, vile vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya umaskini, vyanzo vya mateso, vyanzo vya hatari, vyanzo vya kushindwa, vyanzo vya kushindwa, vyanzo vya ujinga, vyanzo vyote vya kutokufanikiwa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu Kristo. Peleka moto, peleka moto sasa, peleka moto, peleka moto. Bomoa, bomoa. Neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kata, kata, bomoa, bomoa, crush them kwa jina la Yesu Kristo. Saga, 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 bomoa, bomoa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni nyundo. Tunaponda ponda, tunaponda ponda hizo vyanzo, hivyo vyanzo vyote vya mateso, hivyo vyanzo vyote vya mateso, hivyo vyanzo vyote vya mateso. Hao nyoka na nge, ponda ponda hao nyoka na nge, ponda ponda, ponda ponda hao majoka, ponda ponda, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga, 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 piga kwa neno, piga kwa mawe ya Roho Mtakatifu, piga kwa mawe, piga, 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 kama risasi, kama risasi za moto, pasua, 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 popote walipo, popote walipo, kwenye jina la Yesu. Wakazini kwako, wako ofisini kwanza, vyanzo vya uovu vilipo popote vilipo, nyumbani kwako, popote vilipo, tunapofanya kazi, tunafanya kazi nyumbani, tunafanya kazi kazini, tunafanya kazi kwenye biashara, kanisani kwako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, kwenye karama yako, oro yako, kwenye karama yako, kwenye kipawa chako, wanaingilia kati kwenye masomo yako, kwenye taaluma yako, piga hivyo vyanzo, piga, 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 piga. Piga, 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 piga vyanzo vyote vya kushindwa, piga hivyo vyanzo vya kushindwa. Tunapiga kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga hivyo vyanzo vya kushindwa, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga, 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 ninaharibu, ninabomoa, ninaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Vile vyanzo vya mauti, vile vyanzo vinavyoua, vyanzo vya kifo, vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya mateso, vyanzo vya maskini, kwa jina la Yesu Kristo, kila mfadhaiko kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, vyanzo vyote vya hasara, vyanzo vyote vya hasara, vyanzo vyote vya kutokufanikiwa, vyanzo vyote vya kusinyaa, mikwamo mbalimbali, hasara mbalimbali, vyanzo vya madeni, piga, piga, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hivyo vyanzo kwenye ulimwengu wa roho, piga kwenye ulimwengu wa mwili, piga, sambaratisha kiroho na kimwili, kiakili, piga, piga, piga vilivyoko kwenye akili, vilivyoko kwenye mwili wako, vinafanya kazi na mwili, vinafanya kazi kimwili, vinafanya kazi kiroho, vinafanya kazi kiakili, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, piga kwenye nafsi, piga kwenye nafsi, vile vyanzo vilivyo kwenye nafsi, vile vyanzo vya uharibifu tunavisambaratisha, tunaviteketeza. Raka pa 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 pa, peleka moto, peleka moto, viteketee hivyo vyanzo vilivyoko angani, vilivyoko angani, vilivyokaa kwenye anga lako, vimekaa ardhini, vimekaa kwenye ardhi, vimekaa kwenye maji, popote vilipo, popote vilipo, popote vilipo, viko makaburini, popote vilipo, viko njia panda, tunavibomoa, tunapiga, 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 piga, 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 piga hivyo vyanzo vya kurithi, piga, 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 piga hivyo vyanzo vya kiukoo, piga, piga hayo maagano, piga hayo maagano, vimekaa kwenye maagano, vimekaa kwenye mikataba. Iko mikataba iliwekwa na wahenga, iko mikataba iliwekwa na wahenga, imetoa nafasi, imekuwa ni chanzo, imekuwa ni chanzo. Piga hiyo mikataba, teketeza, teketeza hiyo mikataba. Raka pa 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 pa. Ulimi wako ni moto, ulimi wako ni moto, achilia moto huo, achilia moto wa ulimi, achilia moto wa ulimi, achilia moto wa ulimi kwenye vyanzo vyote vya mabaya, kwenye ukoo wako, kwenye ukoo wako, vyanzo vyote vya mabaya kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye eneo unalokaa, kwenye ardhi yako, vyanzo vyote vya mabaya, madhabahu za kipepo, madhabahu za kipepo, madhabahu za kichawi, madhabahu za kishirikina, madhabahu za kiganga, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga hizo, piga hizo, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hivyo Kilinge, piga kila kilinge, kausha, kausha, wakaushe, kausha, kausha nguvu zao, kausha maji yao, kausha, kausha uweza wao, wakaushe, wakaushe, kausha kabisa, kausha kabisa, bana pumzi yao, bana kwa jina la Yesu Kristo, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho popote zilipo, popote zilipo, moto unawaka juu yao, moto unawaka, vyanzo vinateketea, vyanzo vinaharibika, vyanzo vinaangamia, vyanzo vinaangamia, vyanzo vinaanguka, vyanzo vinabomoka, vyanzo vinabomoka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, pande wa mke wako, pande wa mume wako, pande wa wakwe zako, piga hivyo vyanzo, piga hivyo vyanzo, pande wa baba yako, pande wa mama yako, piga hivyo vyanzo, vinaanguka, vinaanguka leo. Leo mkono wa Bwana, mkono wa Bwana uko juu yao, mkono wa Bwana uko juu ya hivyo vyanzo kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uko juu ya hicho chanzo kinachozuia ustawi wako, kinazuia ustawi, kinazuia hicho chanzo cha kusinyaa, chanzo cha kusinyaa, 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 chanzo cha kusinyaa, chanzo cha kukaukiwa, chanzo hicho, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Mungu inaachiliwa juu yako, nguvu ya Mungu iko juu yako, Roho Mtakatifu yuko juu yako, pako wa Roho Mtakatifu uko juu yako, neema ya Mungu iko juu yako, nguvu ziko juu yako. Wewe sema, wewe omba, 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 omba popote ulipo, uko nyumbani kwako, uko chumbani kwako, uko kwenye gari, unaendesha gari, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akuokoe, akuepushe na hayo mambo mabaya, akuepushe na hayo mambo maovu, na hivyo vitu viovu, vyanzo vya mabaya, vyanzo vya maovu, vyanzo vya uharibifu, akuepushe navyo, akuepushe navyo, akuepushe navyo, akuepushe navyo, aviharibu kabisa, akutenganishe navyo. Kama uliunganishwa kwa maagano, utenganishwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa agano la damu ya Yesu Kristo, utenganishwe na hivyo vyanzo, utenganishwe navyo. Viko kwenye nafsi yako, viko kwenye akili zako, viko kwenye mwili wako, viko nyumbani kwako. Popote ulipounganishwa na hivyo vyanzo, umeunganishwa navyo kiroho, umeunganishwa kimwili, umeunganishwa kiakili, umeunganishwa kihisia, utenganishwe, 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 utenganishwe katika jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na hivyo vyanzo vya mabaya, utenganishwe na hivyo vyanzo vya failure, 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 vyanzo vya kushindwa, vyanzo vya kushindwa, vyanzo vya ushindwa, vyanzo vya kushindwa, utenganishwe na hicho chanzo, tenganishwe, tenganishwe, jitenganishe kwa damu ya Yesu Kristo, utenganishwe kabisa, tenganishwe kabisa, hicho chanzo kikuachilie, kikuachilie, kikuachilie. Ni maneno, ni maneno, utenganishwe na hayo maneno. Chochote kilicho chanzo cha mabaya, chochote kilicho chanzo cha uovu, leo kinateketea, kinateketea, kinateketea kwa jina la Yesu Kristo, aliye Bwana, aliye Mungu, aliye Baba, kwa Baba, kwa jina la Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba, kwa jina la Bwana wa majeshi, utenganishwe na kila chanzo cha mabaya, utenganishwe, nasema utenganishwe, nasema utenganishwe na hivyo vyanzo viteketee, na hivyo vyanzo viteketee, hivyo vyanzo vikaushwe, hivyo vyanzo vikaushwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riaka papa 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 riaka papa, jitenganishe kabisa, jitenganishe, jitenganishe. Hivyo vyanzo sasa vinaungua moto, vimeshaungua moto, vya kupasuka pasuka, vimeshapondwa pondwa, vinaendelea kupondwa pondwa, vinaendelea kuteketea, vinaendelea kuharibiwa, vinaendelea kuangamizwa, vinaendelea kuangamizwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Riaka papa papa papa. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa amen. Umetenganishwa katika jina la Yesu Kristo. Umetenganishwa na vyanzo vya mabaya, umetenganishwa na vyanzo vya uovu, umetenganishwa na vyanzo vya maovu, umetenganishwa kwa damu ya Yesu Kristo, umetenganishwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, umetenganishwa kwa damu ya Yesu Kristo, umetenganishwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, umetenganishwa kwa damu ya Yesu Kristo, umetenganishwa kwa jina la Yesu Kristo, umetenganishwa kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo vyanzo vimeharibiwa, na hivyo vyanzo vimeangamizwa, hivyo vyanzo vimeteketea, hivyo vyanzo vimeteketea, havitainuka tena, havitakupata tena, hautaunganishwa navyo tena, hautaunganishwa nao tena. Umetenganishwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, ninaunganishwa Najiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Mungu, kwa imani ninajiunganisha na Baba yetu wa mbinguni kwa upya kabisa, kwa namna mpya kabisa. Kwenye kila eneo la maisha yangu najiconnect, najiunganisha na Baba wa mbinguni aliye chanzo cha mema yote. Familia yangu naiunganisha na Mungu, kazi yangu naiunganisha na Mungu, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu naunganisha na Baba aliye mbinguni, Baba wa uweza, Baba wa mianga, Baba aliye mtakatifu, Baba mwenye nguvu zote, Baba mwenye uweza wote, muumba wa vitu vyote, muumba wa vitu vyote, chanzo cha uzima, chanzo cha uhai. Najiunganisha na Baba, najiunganisha na Mungu katika jina la Yesu. Najiunganisha na mtakatifu wangu katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha na uzima wake, na baraka zake, na mema yake, na amani yake, na furaha yake. Ninajiunganisha na chanzo, ninajiunganisha kiroho, ninajiunganisha kiakili. Akili zangu naziunganisha na Mungu aliye hai, nafsi yangu naiunganisha na Mungu aliye hai, mwili wangu nauunganisha, najiunganisha kiroho, najiunganisha kimwili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Mungu ndiye chanzo, Baba wa mbinguni, chanzo pekee, chanzo pekee, chanzo pekee, chanzo pekee, chanzo pekee, chanzo pekee. Kutoka kwake nitapokea, nitapokea. Atanipa, yeye ni mtoaji, nitapokea kutoka kwake. Atanisahisha, atanirekebisha, nitapokea kwake ule upendo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi mengi kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kumbuka Mungu ni chanzo. Chanzo ni nini? Chanzo ni kile kinachosababisha kitu fulani kitokee. Kitu cha kwanza kusababisha, kitu cha kwanza kuzalisha, kile kinachozalisha, kile kinachosababisha, kile cha kwanza. Sema kile cha kwanza. Sema kile cha kwanza. Kile cha kwanza, kile kinachosababisha au kinachozalisha au kinachoanzisha, kile cha kwanza kinachotayarisha, kile cha kwanza, the original, pale ambapo the originality from which all things originate. Kwa hiyo kutokea pale vinapoanzia, hicho ndicho chanzo. Kwa hiyo Mungu ni chanzo chema, ni chanzo cha mema yote. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo watu na viumbe vyake vina uhuru. Mungu ni Mungu wa uhuru. Una uhuru wa kujiunganisha na hiki chanzo kilicho chema au ukajitengenezea chanzo chako kingine. Haleluya. Kama Lucifer aliamua kutoka kwenye hiki chanzo, yeye mwenyewe akasema mimi na mimi nataka niwe chanzo. Lakini kwa sababu chanzo kizuri ni kichema ni kimoja, yeye akawa chanzo kibaya, akatafuta kinyume. Kwa hiyo sasa yeye ni chanzo cha mabaya, ile mabaya, maovu, maharibifu, kila kazi mbaya, vifo, mauti ni kazi za Ibilisi. Haleluya. Kwa hiyo tujiunganishe na Mungu siku zote kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa kusoma neno la Mungu, kwa usiku na mchana kuyatafakari yale maneno ya Mungu, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kusali na kwa kutoa sadaka. Unajiunganisha na chanzo, na akili yako lazima ijue Mungu ndiye chanzo, na anatakiwa abaki kuwa chanzo cha kila kitu chema kwenye maisha yangu. Chochote ninachokitaka nitakipata kwake. Haleluya. Uko tayari kuendelea kumwamini Mungu namna hiyo? Uko tayari kutembea naye namna hiyo? Na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Bwana makofi mengi na vigelegele. Tunakusifu, tunakuabudu.